Malaika waliposikia anataka kuletwa mtu tu kwenye dunia, wakarudisha kumbukumbu zao namna viumbe majini walivyokuwa duniani, wakatakiwa wafanye ibada, alafu wakagoma, wakaangamizwa. Mungu akaghadhibika.
Wakaitana kikao cha dharura pembeni haraka sana. Mnamsikia Mungu ataka aumbe mtu. Sasa wao hutaki mtu aumbwe? Sio sitaki. Huyo litakuja kuwa fisadi hilo, litakuja kumwaga damu hilo. Tusikubali Bwana Mungu aumbwe, tusikubali Mungu aumbe, tusikubali. Twendeni kwa Mungu tukamwambie.
Wakashauriana, lakini sifa yetu malaika, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna
ma yu'marun.
Si hatuna sifa ya kukataa. Kashasema bwana mkubwa anaumba, si tutakataje? Tuna uwezo wa kukataa?
Wakamwambia twendeni wote tukatoe kauli moja, asibebeshwe yoyote zigo hili, wote twendeni. Wakaenda wakamwambia bwana mkubwa, si tumekuja, tumesikiana, umetuambia unataka kuumba mwanadamu katika dunia, lakini atajalu fiha man yufsidu fiha, hivi Mungu ndo kweli unataka uweke jitu duniani litalokuja kufanya uharibifu? Mungu hajajibu, malaika mwingine akampiga, sio uharibifu tu, wayasfiku dima, na litamwaga damu hilo.
Mungu hajajibu, mwingine kachapa, shida yako nini kuabudiwa? Sisi tunakusabihi na tunakuabudia na tunakutakasa.
Usiumbe, achana nalo hilo jitu. Unawekewa ngumu, usiumbwe. We Baba Abdalla, unasikia? Unawekewa ngumu, usiumbwe.
Historia yako ngumu.
Mungu akatamka neno moja tu, inni a'lamu ma la ta'lamu. Ni kweli mnayoyasema, lakini mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyojua.
Anaambiwa Jibrilu, shuka katika ardhi, kalete udongo aina saba tuumbe mtu. Na Mungu anapotumia neno tuumbe hamaanishi kwamba wako wengi. Mungu huwa anatumia wingi,
lakini akijikusudia yeye mwenyewe. Wazungu wanaita majestic plural, wingi wa kujitukuza. Kwa mfano, mbona kofia hii? Kwambia SHEIKH Shafii, kofia yako nzuri. Nikakwambia kofia kama hii tunavaa watu kama sisi bwana. Kwani tuko wangapi? Lakini nataja neno sisi.
Nenda kwenye duka pale kununua vocha, mtu kaandika pale tunauza vocha na kuchajisha simu.
Yuko peke yake ndani. Kwa nini nasema tunauza, asiseme ninauza? Ni wingi tu wa kujitukuza. Hata rais akiandika barua haandiki ama, atatumia we are, anatumia na kile cheo chake.
Anaambiwa Jibril, kaleta udongo aina saba niumbe mtu. Jibril anashuka katika ardhi, kila akibeba udongo ardhi inajikunja, haitaki.
Inaulizwa kaifa, vipi utaki udongo wako aumbiwe mtu? Kasema hilo linaumbiwa kupitia udongo wangu, hilo litapewa makatazo na maamrisho, lakini makatazo hilo jitu ndo litafanya, maamrisho hilo jitu ndo litaacha, litajifanya yeye ndo yeye katika dunia, hakuna mtu mwingine duniani zaidi yake yeye. Litajiona hilo, litajimwamba hilo, litajisikia hilo, lakini hakuna adhabu Mungu aliyomwandalia isipokuwa ni moto wa Jahannam. Na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia moto wa Jahannam, sitaki. Jibril anamwambia Mungu imekataa. Anaambiwa Mikailu nenda. Mikailu anabeba udongo anakataliwa. Mwisho malakul mauti anakuchukua udongo wa aina saba aumbiwe mtu. Kuna mtu akishasikia udongo wa aina saba naye ataenda kutafuta tafuta kwa jaribu kutengeneza tengeneza. Maana sio akili za wanadamu, kila kitu wao wanapenda kujaribu jaribu tu. Mungu anamtengeneza Adamu alayhi salam, anampulizia roho, kisha anamfundisha majina ya vitu vyote, huu mpera, huu mwembe, huu kitu gani. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha vile vitu
Aradha, anavichukua kuviweka wazi kwa malaika, anawaambia niambieni majina hivi vitu kama nyinyi mnajua ghaibu. Malaika wakashindwa. Adamu akawaambia taja. Adamu akataja. Alipotaja Mungu akawaambia sijawaambia kwamba mimi najua zaidi yenu? Basi kwa sababu Adamu kataja, msujudieni Adamu. Malaika wanasujudu, Ibilisi linagoma. Ibilisi lilianza utata huko. Kwani Ibilisi kaanza utata hapa duniani? Ibilisi kamwanzishia utata Mungu mwenyewe, face to face. Mbona cheza na Ibilisi? Mungu anamwambia sujudia, anamwambia uniambii kitu, sisujudii. Usujudii? Kaambia mimi sisujudu. Haya, nini kimekuzuia kusujudia kile ambacho nimekiumba kwa uwezo wangu? Kimekuzuia nini? Na hapa kuna kuaga na swali wasiokuwa sisi wale wengine wanatulizaga wanasema, unaona Mungu kamuonea Ibilisi. Wakati kawaambia malaika wamsujudie Adamu, Ibilisi kagoma kwa sababu yeye sio malaika, lakini yeye kamlani Ibilisi. Kwa nini? Wakati Ibilisi kajiona mimi sio malaika kuabudia, akusujudia. Mungu hakutaka kumuonea ile amri kama imuhusu, alimuuliza mama, na kimekuzuia nini? Antasjuda lima khalaqtu biyadai, asili yake biyadaini. Kuna vitu vimeondolewa shekhe hapo. Kwa nini? Kwa nini umekataa? Sasa Ibilisi kama hakupewa amri ilitosha kusema Mungu wewe uliwaambia malaika, mimi sio malaika, ingeisha. Akasema ana khairum minhu. Sikia ye Mungu. Alafu anatamba kwa taarifa yako mimi bora kuliko huyo. Anamtambia Mungu. Yule mtu hatari. Lakini alishindwa na Firauni. Unajua Ibilisi alimshukia Firauni. Firauni aliposema mimi Mungu, akamwambia mjomba, mimi nimekufuru, lakini sijafikia kujiita mimi Mungu, we kiboko. Yaani huyo Mungu ninayempinga mimi ndo wewe. Alimwambia we chuma, sijawahi kuona mwanamume kama wewe Mungu. Unajua zamani ilikuwepo mtu kujiita Mungu nani? Kuna mtu mmoja yeye alijitangaza kuna mji fulani mimi Mungu, akatokea akajitangaza mimi Mungu, watu wakakusanyika, we Mungu we. We Mungu we. Mwenzio juzi hapa kajitangaza mtume hapa tumemuua. We tena leo Mungu? Akasema hamjakosea, sawa sawa mlivyomuua, kwa sababu mimi Mungu sijamtuma mtume kama huyo. Yaani bado anajihakikishia kwamba yeye Mungu kwa sababu hajamtuma huyo mtume. Kwa hiyo mjakosea kumuua huyo. Ni mtihani Sheikh. Kama si kwetu Dar es Salaam tuna mitume. Sasa hivi kuna mtume kazuka anaitwa Mtume Salama. Mmemsikia stori yake? Ana hoja. Ana hoja, anaitwa Mtume Salama. Alifukuzwa Zanzibar kule. Mimi alikuja mpaka nyumbani kwangu, akaniambia utume wake na mimi niwe swahaba wake. Alifanya siku moja na Kipozeo mdahalo. Kipozeo akamuuliza, kuna aya katika Qur'ani Mungu anasema hatukujalia Muhammad kabla yako mtume yoyote isipokuwa alikuwa wanaume. We mbona mwanamke umekuja? Alitoka hiyo. Akasema Kipozeo umeelewa vibaya aya. Kabla ya Muhammad ndo mitume ilikuwa wanaume. Mi nimekuja baada ya Muhammad, sijaja kabla ya Muhammad. Dunia imeisha. Ana hoja, anaitwa Mtume Salama. Akatokea mwingine Mtume Abdala. Akatokea mwingine anaitwa Hamza, yeye ndo anasema Nabii Iliasa ndo karudi. Zote dalili za kiyama hizo. Mtume anasema inna min ashrati saa, hakika katika dalili za kiyama an yurfa alilmu, ilmu itaondolewa, wa an yadhhara aljahalu, na ujinga utakuwa mwingi. Ibilisi anasema mi bora kuliko huyo. Ubora wako nini? Mi umeniumba kwa moto, huyu kwa udongo. Mi nitasujudia vipi kilichoumbwa na udongo? Analeta kibri pale. Ibilisi ndo akalaniwa, akamwambia Mungu nipe muda na umri. Akamwambia utaishi kwa muda na maalum na umri maalum.
Akaapa Ibilisi, nitawapoteza waja wako wote. Ndio maana sisi leo tuna ugomvi na Ibilisi kweli kweli. Tuna ugomvi kweli kweli na Ibilisi. Asubuhi unaweza kuwa simu yako umeitegesha, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, uamke kuswali. Akia Mungu utaitazama hivi afu utaiminya nywe. Alafu ukiona mnacheka ujue kweli. Sasa shehe kaka niona. Ndo ilivyo, mimi najua. Ibilisi anakupepelea hivi na anaweza akakufanyia jambo Ibilisi ukahisi anakupenda, kumbe hakupende, anataka akupoteze. Mfano unakuja kwa nini uswali wewe? Nitakuadhibu mpaka uswali. Mimi shetani wangu mzuri ananiamrisha kuswali. Kwa hiyo unaswali kwa ajili ya shetani, sio? Akiacha kukuminya wewe uswali. Kuna jamaa mmoja alienda Maka. Kuna sehemu pale mkifika mnatakiwa mkampige mawe shetani. Sio kwamba shetani kaekwa kule, mnafanya ishara ya kitendo cha Ibrahimu na Ismail. Ibrahimu alivyokuwa anataka kumchinja mwanae. Walipofika kule wamelala, wakaamshwa, bwana leo twende tukampige mawe shetani. Jamaa akasema, aka siendi kumchokoza shetani mimi. Nikampiga mawe kanifanya nini mimi? Kumbe mnamchokoza wenyewe, mi nendeni, mi siendi. Bwana, kipengele kimoja cha hija lazima uende. Bwana, mi kwa mpango huo basi siendi. Watu wakaenda kupiga mawe wakarudi. Akauliza, msharudi eh? Eh. Haya, sikilizieni sasa. Mmeenda kumchokoza bwana mkubwa. Ibilisi usiku akamfata katika ndoto yule bwana. Akaambia, wewe mshikaji wangu sana, wewe rafiki yangu, mimi nimekufanya nini mpaka unipige mawe? Ndio maana mimi sijakupiga, hujanifanya lolote. Hawa wenzio mimi nimewafanya nini mpaka wanipige mawe? Waulize wenyewe. Uliniona mimi bwana mkubwa nakupiga? Aka, nimejilalia zangu kimya. Najua wewe vita vyako vikubwa. Kama basi tushaunda urafiki leo. Chagua nchi nikupeleke ukatembee. Kwenye ndoto jamaa akasema, mimi kwenye maisha yangu nataka niende Marekani. Akamwambia panda mgongoni. Akamzungusha kama masaa 6. Akafika wakakuta mji umekaa vibaya mno, mzuri kweli kweli. Akamwambia bwana mkubwa, Marekani ile unaiona ile pale. Tushuke basi nikazurule zurule kidogo nikamuone labda Obama pale, Trump kama nitamuona. Akamwambia hatuna visa wala passport, tutakamatwa. Wewe tizama huko juu, tukimaliza turudi. Anamwambia hiyo Washington, hiyo ndo nini hiyo, anamuelekeza. Yule bwana akabanwa na haja kubwa sasa. Bwana mihali mbaya. Tushuke nikajisaidia. Akamwambia hapana, jisaidia huko huko juu. Sasa bwana, si najisi itawaingia Waislamu wenzangu na binadamu. Kaambia wewe, Marekani yote imewezekwa bati. Kinyesi chako kinafika kwenye bati, akitui hata chini. Yule bwana kayaachia. Kuyaachia, ndoto imetoka, yuko kwenye hema kayaachia huu. Huyu shetani mwana haramu kumbe huyu eh. Ndo anajua kwamba shetani mbaya sasa. Ndo kanifanyia hivi, kumbe mjinga kabisa huyu eh. Shenzi anaanza kutukana. Akatoka nje akachukua mimaji akasafisha kabla watu hawajaamka. Alafu akaenda nje akachukua mitofali kama 30 akaitia kwenye kiroba. Akarudi ndani anawaamsha wenzie, Juma, Juma, leo hatuendi kumpiga mawe shetani. We Abdalla we, kwani leo hamna? Sasa yeye anamuuliza, we jana ulikataa, kinachokufanya leo ukampiga mawe? We, alichonifanyia mjinga yule sio mawe na mitofali na ua kabisa. Sasa Ibilisi ndio ishu zake hizo. Kwa hiyo akaanza kuleta utata kule kule kwa Allah, akamletea utata. Mapambano yakaanza, Ibilisi anakula sahani moja na sisi. Ndio maana kuna mahala Ibilisi alimwambia Mtume, ahalaktuhum bidhunubi, na waangamiza hao kwa kufanya mazambi. Fa ahlakuni biistighfar, lakini wananiangamiza mimi kwa kumwomba msamaha Mola wako. Falamma raaitu dhalika, Napoona wanapofanya hivyo, ahalaktuhum bil ahwa, na waangamiza kwa matamanio yao wenyewe. Wahum yahsabuna annahum yahtadun fala yastaghfirun, na wao wenyewe wanaona si tunaongoka, wala hawataki msamaha tena, na waangamizia huko. Ndio ukiamrishwa na shetani wako kuswali, mimi shetani wangu mzuri mimi ananiamsha kuswali tu mambo mazuri mazuri tu. Inna shaitana lakum aduwwun, shetani ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Sasa Ibilisi akavianza vituko huko. Mungu akampa Adam, Adam akamuumbia Hawa mkewe. Adamu akamuumbia nani? Hawa mkewe. Wakakaa katika bustani. Kisha Mungu akawaambia, kuleni vitu vyote, wala taqraba hadhihi shajara, lakini mti ule msile matunda yake, msiukaribie ule mti. Hapa ndo unapata lugha bora ya duniani, Kiarabu. Mimi siku zote nawaambia Kiarabu ndio lugha iliyo bora. Hakuna lugha nzuri duniani kama Kiarabu. Na ndio maana Mtume Mwarabu, lugha yenyewe Kiarabu, na siku ya Kiyama tutazungumza Kiarabu. Utajuaje? Utajua mwenyewe. Hakuna Kisukuma huko wala Kinyamwezi, Mwadela, Mwangaleka, hakuna. Tunapiga lugha tu Kiarabu. Hapa ndo Qur'an ukiitazama unapata lugha wale waliambiwa watu wawili, lakini ukichukua lugha yoyote hujui kama Adam na Hawa ndio walioambiwa. Kwa nini? Neno wala taqraba imekuja katika muthanna, wawili. Ingekuwa mmoja ingekuwa taqrab, ingekuwa wengi taqrabu. Lakini maneno haya ukileta katika English language ukataka kujua wale walikuwa watu wangapi kutumia Kiingereza hujui, kwa sababu utasema you are not clothed with that tree au you are not clothed with this. You wangapi? Mabwana wakubwa, you wangapi? Mmoja you, wawili you, si ndio hivyo? Watatu you, wanne you, watano you. Hujui wale wangapi walioambiwa wasile. Sawa sawa na Kiswahili, msile yale matunda wangapi? Wawili msile, watatu msile, wanne msile, watano msile. Kiarabu peke yake ndo kimejulisha. Leo si hapa tuko ndani, lakini akapita mtu nje huko akaitwa kwa Kiarabu, japokuwa sisi hatumjui, lakini sauti tunasikia. Ile sauti tunayosikia tunajua kwamba huyo ni mwanamke au mwanamume. Tukisikia anaitwa anta, tutajua huyo nani huyo? Mwanamume mmoja. Tukisikia anaitwa anti, tutajua huyo nani? Huyo mwanamke mmoja huyo. Lakini Kiingereza you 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 you, wewe wewe wewe, unajua nani mwanamke au mwanamume? Kiingereza sio lugha shekhe. Kiingereza lugha tu ya watu wasiojua udhu. Hata mbwa anazungumza. Ushakuja kwetu Dar es Salaam, ndo Mungu kanijalia kipindi hiko na kaa Masaki na bonge la jumba, alafu nimeweka jibwa nje. Unatoka kwenu huku Unyamwezini wanifuata mishe, ukifika mlangoni unakutana na mbwa kwanza getini. Anakuuliza hu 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 hu, kwa Kiswahili maana yake nini? Anakuuliza nani nani nani? Mwambie mimi Abdalla namtaka shehe. Wewe unakimbia. Mbwa ajuza kumbe huyu sio mtu mwema eh? Anakuunganishia huko. Eh? Kiarabu kigumu. Kwa sababu angalia Kiingereza, tree mti mmoja, miti mingi unasemaje? Trees eh? Si ndio hivyo? Twende kwenye Kiarabu. Shajar mti mmoja, shajaratani miti miwili, ashjaru miti mingi, ikianzia 11 shajara inabadilika. Kisha kama mtu mmoja nimalizie hapo kwa sababu leo nagusagusa ili shekhe afanye dua, kesho tutagusa, lakini Jumapili tutapambana, tuseme inshallah. Inshallah. Nyi waambieni watu kuna mtu kaja huko je kula vitu, tuseme inshallah. Inshallah. Mwarabu mmoja yeye alimuona alikuwa anafundisha madrasa. Sasa kuna siku kamchapa mtoto kweli kweli, kuna mzee mmoja kapita, anaona huruma yule mtoto anavochapwa, lakini atamwambiaje na Kiarabu ajui.
Anataka amwombe msamaha, lakini Kiarabu hajui, atamwambiaje? Akafikiria, Kiarabu naongeza aini tu bwana we. Akili inamwambia Kiarabu kuongeza aini tu, hakuna chochote. Akamfata, we Mwarabu, kwa nini unaamcha hapa mtoto, utamuumiza huyo. Ndio anajua Kiarabu eti iko. Kwa hiyo inshallah tumefika sasa, Adam na Hawa wako peponi. Walikujaje duniani? Kesho Mungu akitujalia tuseme inshallah. Bahati nzuri mnaye Sheikh Abu Jadawi, sisi tunamuita Gogol Bahari. Na bahati nzuri hapo nje kwenye ofisi amefungua dawa za aina mbalimbali. Kwa hiyo nakuombeni kutokana na magonjwa yenu mbalimbali tuchukue dawa, tusemeni inshallah. Nimewaambia hapa bwana Sheikh Abu Jadawi Maalim, nataka niwaletee skadi litalokwenda kuua mashetani, uchawi wote katika miili yao, lakini watatumia usiku, alafu wakitazama ukutani Mungu atawaonyesha kila kile ambacho wanahitaji kukiona kinachowadhuru. Mimi mwenyewe naita king'amuzi. Naitaka? Ndio. Wewe ukiambia dawa hizo wako vizuri hao. Ukimwona mama yako anacheketua. Manake ile ukishakunywa baada ya muda unaona pale kwenye ukuta kabisa ye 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 ye, inakuwa shida. Mko tayari? Ndio. Sema tu ndio. Basi inshallah Mungu akipenda darasa letu hili kesho tutaliendeleza, lakini Jumapili ndio itakuwa siku muhimu kwetu. Tusemeni inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.